Sote sisi ambaye tuko hapa sote, Mungu ametupa uwezo na nguvu za kufikia mahali tuliko. Ametupa uwezo na nguvu za kuipokea baraka hizi. Natamani jambo moja katika siku hizi zako zote, katika habari za nukuu ya matumaini, ya kwamba ufahamu ya kwamba dunia hii tuliyoko twapita upesi. Sisi ni kama moshi ama umande. Huu huonekana juu ya nyasi, linapochomoza jua, umande unaondoka. Na hivyo ndivyo tulivyo. Leo hii tuna nguvu, lakini kesho hatufahamu itakuwa vipi. Leo hii tuna ubusara wa macho, tunaweza tazama vizuri, lakini kesho hatujui kama upofu utatupata. Tunaishi tu kwa imani ya kwamba kesho yangu ni bora zaidi ya leo yangu. Licha ya hayo, lazima tuishi tukiamini ya kwamba apeanaye baraka ni Mungu, na kama leo sijajipokea, basi zangu zipo ziaja. Kama leo sijafanikiwa, kesho yangu ipo, nitafanikiwa. Kama leo sijapata nilichokitaka, kesho yangu Bwana atanipa. Hii iko wazi ya kwamba aliyetuweka duniani ametuweka katika mipango yake, na ametufahamisha wazi kulingana na neno lake ya kwamba anatujua kwa hata kwa hesabu ya nywele zetu. Ametuweka viganjani mwake, anatufahamu. Ni kwa nini tujitese na kujihangaisha kwa ajili ya baraka za wenzetu? Ni nini kinachofanya tuwe na ile moyo usiokuwa na busara ndani yetu kwa ajili ya baraka ambazo wenzetu wanazipokea? Basi katika nukuu, Bwana atusaidie. Tosheka na kile ulicho nacho. Tosheka na kile Bwana amekupatia. Tosheka na kile Bwana ameweka mikononi mwako. Nakwambia hivi, ulicho nacho ni cha dhamana sana, na ukitaka kufahamu ulicho nacho ni cha dhamana sana, kitupe. Jaribu kitupe sasa, uone kama yule atakaye kirogota atakiwacha. Leo hii utakiona kina maana sana, lakini kitakapoondoka kwako utaona umaana wake. Siku zote shika sana ulicho nacho, atakaporejea Kristo hakupate ukiwa nacho. Na ulinde utakatifu, linda wokovu, linda sana wokovu. Usiwe na tamaa itakayokufanya ukawacha hata kulinda wokovu uliopokea siku zako zote unapomtumikia Mungu. Na ndiyo nukuu ya matumaini na Mathew Ndeva ndani ya Radio Fortune Africa, ukweli na burudani. Mambo mazuri ya kupendeza kabisa popote ulipo, pia wewe ni wa baraka na unaweza endelea kusimama kituo hiki kifedha, pia kimaombi. 45 61 46 8, hiyo ni TIN number ya Radio Fortune Africa. Unaweza tuma kile kichache ulichonacho kutusaidia kusalia hewani daima, na zaidi ya yote unatusaidia kupata neema ya kununua transmitter, mtambo wa nguvu unayeweza tusaidia kutupa sauti zetu, kupeperusha matangazo yetu kwa umbali na kwa njia ya FM. Asante na karibu popote mlipo, lakini siku zote fahamuni hili ya kwamba dunia hii tu wageni, twapita haraka. Tamaa ya nini? Vita vya nini? Chuki ya nini? Maana siku zote utaondoka. Na je, utakapokutana na Kristo utamwambia vipi ulipoishi hapa duniani? Je, ulikuwa na amani na watu wote? Je, uliwapenda wote? Je, uliwachochea wangapi? Na katika nukuu, amini Mungu anayekupa uzima pia anawapa wengine. Aliyekupa baraka na hata wale wengine pia atawapa baraka zile. Mathew Ndeva ndilo jina langu. Asante na karibu, karibu sana, na neema inatosha, na Mungu akubariki sana tunapoendelea kumtukuza na kumwinua siku zote. Kipindi ni Kisima cha Matumaini, na umekuwa ndani ya makala mazuri kabisa, Nukuu ya Matumaini.